Tumefanya makubwa na nyinyi mmeona, lakini hatukuweza kuendelea. Si kitu, tumekuja nyumbani ambapo tunaanza safari mpya kwa ajili ya kwenda tena klabu bingwa kama mabingwa wa ligi ya ndani, na hizi ndio harakati. Sio huyu tu ambaye amepigwa hizi goli mchezoni, kuna wengi watafungwa goli nyingi hapa mpaka watu watashangaa hii Yanga namna gani. Wengi wategemea labda kocha, kwa sababu kuna sintofahamu ya mbili tatu, walifikiri ndio tutabaki club, kumbe si kweli. Tumepiga hatua kifikra, tumepiga hatua kiperformance, tumepiga hatua hata mashabiki bado tuna hali ya kuona kabisa ubingwa tunaoelekea tutaupata.
Kocha anaondoka tu mnashinda goli 6, pengine inaashiria nini kwa Yanga ya usoni nje ya kile ambacho alikuwa anakionyesha kocha Sidi Rahman?
Mimi niseme hii inaonyesha kabisa kwamba kila kocha ana baraka zake kwenye timu. Kama ilivyokuwa rahisi, kocha kama anakuwa hajajipanga vizuri anafanyika kama laana kwenye timu. Kwa hiyo wameshaona baadhi ya makocha wanakwenda kwenye klabu mbalimbali alafu wanashindwa kuperform vizuri kwa sababu tu ile baraka ya ile timu anakuwa hana. Huyu kocha aliyekuja mpya huyu, haijalishi iwe yeye amepanga hichi kikosi au kocha msaidizi amepanga hichi kikosi au kapteni wa timu Yanga amepanga hichi kikosi, haijalishi. Hii ni kuonyesha huyu kocha ni jinsi gani amekuja na baraka, kwa sababu tumeanza kufungua ukurasa mpya. Tumefunga magoli kadha wa kadha, leo tunafungua ukurasa mpya wa kufunga magoli mengi zaidi. Na hii ni picha ionekane kabisa kwamba Yanga Afrika viongozi wake wako imara wanapofanya maamuzi yao katika suala zima la kuangalia huyu kocha anafaa kuendelea katika klabu yetu ama la. Hii lazima ipewe kipaumbele kwa upande wa viongozi wetu kwamba wako vizuri, tusiwakebei, tusiwaseme pindi wanapofanya maamuzi yao ya kuona kwamba huyu awepo huyu asiwepo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake tuangalie kwenye burudani. Kama sisi mashabiki tunapenda kuangalia burudani, leo tumepata burudani ya magoli mengi tofauti na tuliyokuwa tukizoea kuyaona na kusikia. Wakati mwingine wengine wanaangalia kwenye TV, wengine wanasikia kwenye redio, tofauti ni hiyo. Nawaambia hii Yanga hii kwa uwanja huu hapa watu watakupa goli nyingi nyingi kuliko hizi mnazoziona. Bado Yanga Afrika hawajaelewana, bado kocha hajakizoea kikosi chake, bado jopo la viongozi wanasema sisi bado raza tunaitaka katika timu yetu ya Yanga Afrika bado hatujaiona. Swali linakuja kwenu nyinyi mnaopata bahati ya kuangalia video hizi ama videos mbalimbali za simu mbalimbali na media kama hii ya kuheshimika ya Clouds FM. Hii ni ya kuheshimika sana. Viongozi, asante.
Ndio viongozi.
Niseme hivi,
Bwana, useme nini? Maliza kwa ambao.
namaliza kusema ndugu zangu, tegemeeni furaha kwa klabu yenu ya Yanga African Sports Club. Tupunguze maneno kuwashambulia viongozi wa timu Yanga.
Shukrani sana.
Asante.